ShopRite.
Napendekeza iundwe tume huru ya kuchunguza uwezekano wa ukiukwaji wa maadili na matumizi mabaya ya ofisi ya umma katika mchakato wa makubaliano wa kukiri kosa na kutaifisha mali za umma, mali za watuhumiwa. Mheshimiwa Rais, nilifanya ukaguzi wa fedha za mifuko ya polisi. Nilifanya ukaguzi maalum wa mfuko wa tuzo na tozo na mfuko wa kufa na kuzikana wa jeshi la polisi uliohusu kipindi cha kuanzia Julai 18 hadi Novemba 2021. Ukaguzi ulibaini kwa uchache mambo yafuatayo. Jeshi la polisi limeshindwa kukusanya shilingi bilioni 3.9 kutokana na usimamizi mbovu wa mapato ya mfuko wa tuzo na tozo yanayokusanywa kupitia akaunti namba 992101 iliyopo Benki Kuu. Fedha hizi zilikusudiwa kusaidia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za polisi. Naamini huenda zishakusanywa mpaka sasa hivi. Lakini pili, kuhusu fedha zinazohusu mfuko wa polisi wa kufa na kuzikana, kiasi cha shilingi bilioni 4.8, ambapo shilingi bilioni no, kuna upotevu wa fedha zinazohusu mfuko wa polisi wa kufa na kuzikana kiasi cha shilingi bilioni 4.8, ambapo shilingi bilioni 2.4 zilitumika katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na makao makuu, na shilingi bilioni 2.4 pia zilitumika mikoa ya Zanzibar bila kuwafikia walengwa. Tulifanya ukaguzi, tulikuta hizo fedha zimetumika lakini hazijafikia walengwa, na baadhi ya wahusika walikuwa hawapo, wengine wamekimbia, wametoroka. Tunashauri jeshi la polisi kuwatafuta wahusika ili waje kujibu hizi tuhuma za ubadhirifu wa fedha hizi za kufa na kuzikana ambazo ni maalum kwa ajili ya askari wakipata shida wanapewa, lakini kiasi cha shilingi bilioni 4.8 hazikuwafikia walengwa. Mheshimiwa Rais, ukaguzi maalum kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za TANAPA.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Ah, mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba na bonge la bandiji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.